Ya mtu aliyeokoka. Nguvu za Mungu ndani ya mtu aliyeokoka. Nguvu za Mungu ndani ya mtu aliyeokoka. Haleluya. Ninaposema nguvu, tuanze kwenye mwili wetu wa kawaida. Nguvu ndicho kitu kinachokusaidia kufanya vitu vizito ambavyo mwenye nguvu hana. Katika ulimwengu wa afya zetu, wa mwili wetu, kuna vitu ambavyo mtoto wa miaka 10 hawezi kuvifanya. Na kuna kile kile ambacho ameshindwa mtoto wa miaka 10, mtu wa miaka 30 anakifanya. Kinachotofautisha huyu aweze na huyu asiweze, sio kwamba hawa sio watu, ni watu. Napendaga kufundisha kwa mifano ili uelewe vizuri. Haleluya. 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 Sijui nitolee mfano kitu gani, lakini napenda kufundisha kwa mfano. Naomba mtu wa miaka 15, mtu wa miaka 15, awe binti awe wa kiume, miaka 15 yote aje mbele. 10, 15 hapo mbele. Chap. 10, 15, naomba sogea mbele. Amen. Amen, amen, amen. Huyu ni binti yangu. Si mnaelewa kwamba ni mwanadamu na anapumua na ana uwezo na anakula vizuri. Okay, Faraja. Nataka dakika moja bila kubabaika nibebe ile meza. Uwezi. Kwa nini uwezi? Meza ni nzito, wewe una nguvu kidogo. Haleluya. Nasema hawezi kubeba kwa sababu yeye ni mdogo na meza ni nzito kuliko yeye. Lakini nikimwambia hapo ulipokaa, mtu mwenye kilo zake 90, beba hii meza. Hii meza inabebeka dakika sekunde moja. Haleluya. Naomba karudi kakae. Kinachotofautisha ile neema ya kubeba hiyo meza sio pumzi unayopumua. Wa miaka 15 ana pumzi, wa miaka 10 ana pumzi, wa mwaka mmoja ana pumzi, wa miaka 30 na 50 ana pumzi. Kinachotofautisha ni nguvu. Tunaelewana kanisa? Kinachotofautisha ni nguvu. Kuna siku moja wanafunzi waliwahi muuliza Yesu, tumeenda mahali kukemea pepo, lakini yule pepo ametudhalilisha, amegoma kabisa kutoka. Na wakati wewe umetufundisha kukemea pepo. Yesu akasema, ni kweli kabisa nimewapa amri, lakini kuna viwango huwezi vuka isipokuwa uwe na nguvu ya ziada. Haleluya. Sema nguvu ya Mungu ndani ya mtu aliyeokoka. Haleluya. Ninachozungumza hapa, sitamani nizungumze sana juu ya wewe kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ninajua umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Na kama hujampokea, ni shauku yangu umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini tunapoingia kwenye wokovu, kuna kitu kinachotutenganisha. Kuna madaraja yanayotutenganisha. Madaraja hayo sio Bwana asifiwe. Aliye na nguvu atasema Bwana asifiwe, asiye na nguvu atasema Bwana asifiwe. Lakini kuna viwango, mwenye nguvu anapenya na mwenye asiye na nguvu hapenyi. Nguvu za Mungu ndizo zinazotutofautisha katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Nyakati za leo, hata hapa si ajabu nikakusimamisha mtu mmoja akasema mimi usiku wa leo nimekabwa, pamoja na Bwana asifiwe. Pamoja na Bwana asifiwe, wachawi wamenikaba. Dada zangu, zamani kabla wakati tuko kwenye dini, tulikuwa tunakabwa sana nyumbani kwetu. Wachawi walikuwa wanatuonea mno. Kwa hiyo walikuwa wanachukua tu Biblia tudogo tulikuwa twa blue, tumeandikwa Agano Jipya. Wakaweka, wamesikia kwa mitaani, ukiweka Biblia kichwani hawagusi. Hawagusi wachawi ukiweka Biblia kichwani. Yesu sio kuweka Biblia.
Shetani tunayepambana naye sio zezeta huyo. Nguvu za giza tunazopambana nazo na huyo adui amiri jeshi wao sio zezeta. Anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo anapopambana na mtu haangalii nje. Kabla hajakujia anakupima uwezo wa nguvu ulizo nazo. Akiupima ule uwezo ndio anajipanga nisogee au nisisogee. Alipoweka kale kabibilia kichwani, tulisikia kabibilia huku tumelala usingizi, tulisikia pa! Biblia imetolewa kitandani, imetupa ukuta wa upande mwingine. Aliyetupa hajulikani ni nani. Halafu ukaja ule usingizi wanaouachiliaga ule. Unajaribu kusema yawa. Walipoutema ule, watu tulikabwa, tulimwambia siku nyingine usirudie kuweka Biblia. Kwa sababu leo tumekabwa kuliko ambavyo hatujawahi kuweka Biblia. Ninachotaka kufundisha asubuhi ya leo ni nguvu za Mungu ndani yako. Nguvu ya Mungu ndiyo itakayokutofautisha na watu wengine. Nguvu za Mungu ndiyo inayokutambulisha kwenye ulimwengu wa roho wewe ni nani. Ulimwengu wa roho hatutambulikani kwa majina. Ulimwengu wa roho hatutambulikani kwa fedha tulizo nazo. Ulimwengu wa roho tunatambulikana kwa nguvu tulizo nazo. Sema amen kama unanielewa. Ulimwengu wa roho unakusoma kwa nguvu, kiwango cha nguvu ulicho nacho. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nafundisha somo la nguvu za Mungu ndani ya mtu aliyeokoka? Kwa maana Mungu wetu title yake ni Mungu mwenye nguvu. Nisomee Isaya 9:6. Isaya 9:6. Isaya 9:6.
Isaya 9:6.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Aha. Ndio. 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 Naye ataitwa jina lake. Kwa hiyo ameanza na jina gani? Naye ataitwa jina lake. Usi unaweka Biblia chini.
Anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Jina lake la kwanza kwa unabii wa Isaya anaitwa mshauri wa ajabu. Ni jina lake.
Ndio.
Jina lake mshauri wa ajabu. Jina la pili, Mungu mwenye nguvu ni jina lake.
Mungu mwenye nguvu.
Kwa hiyo unaposema Mungu mwenye nguvu ni sawasawa na kumuita Jehova, ni sawasawa na kumuita Elohim, ni sawasawa na kumuita Mesaya. Kwa hiyo ukiondoa nguvu, hana jina, hana sifa. Kwa hiyo ndani ya jina la Mungu wetu, jina lake anaitwa ni Mungu mwenye nguvu. Na siku zote jina la Mungu limebeba maana ya yeye alivyo. Haleluya. Haleluya. Sema nguvu za Mungu ndani ya mtu aliyeokoka.
Nguvu za Mungu ndani ya mtu aliyeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu ni nguvu ambazo kama wanadamu wa dunia hii, wanasayansi na madaktari na watu wa afya wanasema hivi, unatakiwa kula chakula kulingana na nguvu zako na kazi unayoifanya. Nalingana, mtu anatakiwa kula chakula kulingana na kazi anayoifanya. Unaposema mkulima anayeshika jembe mpaka mikono imepasuka, huyu kwake lazima ale wanga. Kwa nini wanga? Wanga ndio unaotia nguvu kwenye mwili wake. Hawezi mtu mkulima anayeshika jembe, tunawafahamu sisi huku ni wakulima, mkulima anayeshika jembe non stop akategemea protini peke yake, haiwezekani. Lazima ale wanga. Huu ndio utakaomsaidia kupambana na kitu kigumu. Lakini mtu ambaye unakaa ofisini, unatoka nyumbani asubuhi, unaingia kwenye gari, unaingia ofisini, ukitoka ofisini unaingia kwenye gari, unaingia kuoga, unaingia kulala, wanga kwako uone kama kituo cha polisi, kwa sababu hakina kazi ndani yako. Haleluya. Ninachozungumza leo, kama ningezungumza ulimwengu wa mwili, ninazungumza matumizi ya wanga kwa watu walio katika vita na mapambano. Matumizi ya wanga kwa watu wanaopambana asubuhi, mchana, jioni mpaka kupambazuke. Nazungumza matumizi hayo. Bila matumizi ya wanga kwa wewe mpambanaji, imekula kwako.
Taishia Bwana asifiwe. Na wakikuweza usiku tutaimba alimenye na lori. Twalimenye na lori. Tukuimba twesa tukulira. Habari kwisha. Bila nguvu mtu uliokoka. Sasa kuna watu waliokoka hawapendi kula vitu vya nguvu ili wawe na nguvu. Wanapenda kula vitu lojolojo wakati mapambano yao ni ya hatari mno. Nisikie neno hili kuanzia leo. Nisikie neno hili kuanzia leo. Kwa wewe ambaye unataka kutoka mshindi kwenye ulimwengu wako wa roho, nisikie neno hili na masikio yako yafumbuke na ukaanze kutembea kwenye hatua hii. Baada ya mwezi mmoja utashuhudia matendo ya Bwana yaliyofanyika kwako. Pale ulipokuwa huwezi, utajikuta kumbe unaweza kwa urahisi. Pale ulipokuwa unazuiwa, unajikuta unaingia kwa urahisi. Pale ulipokuwa unawekewa ukuta, unakuta kuta zinadondoka mbele yako. Waliotajwa kwenye Biblia kama washindi walijua kuzitumia nguvu za Mungu ndani yao. Haleluya. Kwa sababu kanisa letu la sasa, watu tuliokoka tunapenda ile. Mimi nitakufundisha ukweli wa Mungu. Tunapenda ile hali ya mtu tu kwa kawaida tu, aingie kanisani atoke, hajaonekana ibadani, akiomba mpigie simu, umeomba? Unasikia vibaya. Kanisani leo hii sijisikii. Wewe. Wewe usije ukasema Shalom haina nguvu. Shalom ina nguvu sana. Usije ukasema Shalom haina nguvu. Shalom tuna nguvu kupindukia. Lakini kuna nguvu za pamoja, lakini kuna nguvu ya mtu peke yake binafsi. Hata ukibanwa kwenye kona na adui, unajua kupambana naye. Halafu kaleta ushuhuda madhabahuni ya kwamba tulizipiga, halafu nikatoka salama. Japokuwa nina ngeo, lakini zile ngeo, yeye nimemmaliza kabisa. Mimi kwangu zinapokuja ngeo, kwake nimemnyonga kabisa. Haleluya wapambanaji. Nguvu za Mungu ndizo zitakazo kutofautisha katika ulimwengu wa giza. Kwa maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwa Efeso 6:10 na ngapi pale? Kuanzia 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Na katika uweza wa nini? Wasomaji wa Biblia, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anaeleza pale chini kwa nini muwe hodari. Kwa maana kupambana kwetu si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho tunapambana na majeshi ya giza, tunapambana na watu wabaya, tunapambana na falme. Huwezi kutoboa bila nguvu za Mungu ndani yako. Ndipo leo unasikia kwa watu ambao hawapendi ukweli huu, utakuja kusikia mchungaji amelogwa. Mmoja aliniuliza, hivi wachungaji wanaweza kulogwa? Ndio. Kwa unafikiri shetani anaogopa kola? Kwa unafikiri shetani anaogopa jina? Wanalogwa kama ifuatavyo na wana rest in peace. Haleluya. Mtu mmoja aliniuliza hivyo, kwani watumishi na nyinyi mnalogwaga? Kabisa. Tena kama wanaweka dozi ndogo kwa watu wengine, kwa watumishi wanaongeza ili waone kama huku ndani kuna nguvu au hakuna nguvu. Nguvu za Mungu ndizo zitakazo kutofautisha na watu wengine. Hebu tusome Waamuzi. Waamuzi 16:7. Waamuzi 16:7. Leo hii unakutana na kanisa, watu wanapiga simu kwangu kwa watumishi wa Mungu hovyo. Wanahangaika, wanabadilisha mtumishi huyu kesho yule. No, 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 no. Kuna nguvu ambayo unatakiwa uwe nayo ndani yako wewe binafsi. Ile nguvu inasimama kama kinga. Na hata hapo ukilemewa ni rahisi kumuita mwenzio akusaidie, lakini lazima uwe na nguvu ndani yako. Nimesema Waamuzi ngapi?
16:7.
Okay, twende.
Anasema Samsoni akamwambia, wakinifunga.
ndio,
Anasema Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7, ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
sawa, Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Tuko darasani. Hebu mwambie mwenzio tuko darasani.
Tupo darasani.
Jiambie mwenyewe niko darasani.
Samsoni akamwambia Delila. Wako kwenye mahojiano na Delila. Nitakufunulia zaidi huko mbele. Wako kwenye mahojiano na Delila. Delila anamwambia niambie. Niambie. Samson anamwambia wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Hili neno nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Manake kabla ya Samson kuwa kama wanadamu wenzie, alikuwa tofauti na wanadamu wenzie. Samson alikuwa tofauti na wanadamu wenzie. Walipokuwa wanamuona anapambana, kuna vituko vingi alivifanya Samson. Siku moja wamemzuia kwamba leo hii hatoki kwenye mji huu wa Gaza, lazima tumchinje, tumuue. Samson, Biblia inasema wakati wa mapambazuko wamepanga kwamba tutamuua mapambazuko. Naye Samson akasema wakati wa mapambazuko natoka. Alipofika kwenye geti kubwa, anakuta geti limefungwa na funguo anazo bawabu anayeshikilia, aliye na amri kwamba Samsoni lazima afe. Sasa Samson hawezi kwenda kuomba ufunguo kwa watesi wake kwamba jamani, naombeni mnifungulie nitoke tu kidogo. Si ndio wewe tunataka kukuua? Si ndio wewe tunataka kukumaliza? Jina lako si ndio wewe Samson? Samson akasema siendi kuomba kwao. Ila ile nguvu ilipomvaa Samson akang'oa geti pamoja na makomeo yake, pamoja na yani geti zima akang'oa, akabakisha matofali, akabakisha mawe, akang'oa. Na alipong'oa lile akajitwisha mgongoni. Alipojitwisha mgongoni hakuliacha hapo, akapandisha kwenye kilima cha Gaza, akaenda kuliweka kule. Nani atakayepambana na mtu wa namna hiyo? Unaposema mageti sio kama hayo. Nimeenda mimi Israeli, najua geti zile hata gari kung'oa inawezekana lisiweze kung'oa, lakini mtu mmoja anang'oa. Sasa wanauliza, huyu mtu ana nguvu za aina gani? Kwa nini akang'oe geti? Niliwafundisha siku moja hapa, unaposema Samson, kuna watu wanamcholaga kwenye vitabu lirefu liko kule. Samson hakuwa mnefiri. Samson alikuwa ni mtu wa kawaida. Samson alikuwa mbegu ya majitu kama wakina Goliath. Samson alikuwa ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo zile nguvu zilizokuwa zinamvaa ndivyo alivyokuwa anakuwa na matendo ya ajabu kuliko wanadamu wa staili yake. Hii nguvu ikikujia, haijalishi wewe ni mfupi, matendo utakayoyatenda ni tofauti na ufupi wako. Haijalishi wewe ni mwanamke, matendo utakayotenda ni tofauti na maziwa yako uliyo nayo, tofauti na jinsia yako, tofauti na kila eneo, kwa sababu nguvu zile ndizo zinazokuwezesha. Bwana kufunulie neema upate kuwa na nguvu za kutenda mambo ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Sasa wanamwambia tuambie asili, tuambie. Anasema, anawadanganya, anaambia mkinifunga na kamba mbichi mimi nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kumbe nguvu ya Mungu inakutofautisha na ulimwengu wa wanadamu wengine. Halo? Nguvu ya Mungu inakutenganisha na ulimwengu wa wanadamu wengine. Nguvu ya Mungu itakutofautisha na ukoo ulikotoka. Nguvu ya Mungu itakutofautisha na wanafunzi mliosoma darasa moja. Nguvu ya Mungu itakutofautisha na majirani mliojenga hilo eneo. Wanapopigwa wao, wewe kwako hautapigwa. Kinachokutofautisha ni nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Sema amen. Sema amen. Wengine wanapolia wewe hautalia. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu ya Mungu iko ndani. Ashukuriwe Mungu, hii nguvu ya Mungu haiangalii age, haiangalii umri. Una miaka 2 umekusudia kwenda nayo, inashuka ndani yako. Una miaka 80 umekusudia kutembea na hiyo nguvu, inashuka ndani yako. Kuna mwaka Gideon alikuwa anasoma hapa shule ya Salagi. Alikuwa darasa la tatu, la tatu, la pili. La tatu, la pili. Alikuwa darasa la pili. Sasa hapo Saraga mliokuwa mmeishi maeneo mengi kwa muda mrefu hapa mnajua kulitokea majini yalikuwa yanakaa chooni. Walitangaza watoto msiende chooni, kwa maana yule jini anawapiga watu chooni na anasema ninanyonyesha mtoto, kwa hiyo usiingie huku chooni. Sasa ilikuwa ni kimsimu wa mwezi wa 4 wa mahindi ndio yamekomaa. Sasa walimu wakatangaza mkijisikia haja ndogo kwenye mahindi, walio na shule karibu, walio na nyumba karibu waende kwao, maana huko shuleni, huko chooni tutaua watoto wako waliopoteza fahamu huko ndani. Sasa Gideon ndani yake Anaelewa huyu Mungu tunayemtaja. Yuko darasa la pili, lakini ameijua hii nguvu ya Mungu tulionayo. Akajisikia haja ndogo. Akawaambia wenzake naenda chooni. We Gideon, unaenda chooni walimu wamekataza. Kulikuwa na mwalimu mkuu wao alikuwa na kitambi sana yule mwalimu, alikuwa ni mbaba, alikuwa na kitambi kikubwa. Akasema yule mwalimu amekataa kwamba tusiende chooni. Akasema mimi siwezi kukojoa kwenye mahindi, siwezi kwenda, naenda chooni kule kule. Akafika chooni, alipofika chooni akawaambia, wewe pepo unayenyonyesha mtoto, kwa jina la Yesu mimi nakuja kukojoa, nyamaza. Akaingia akajisaidia, hakuna fyeke wala fyoko. Akaondoka akatoka salama. Sasa wanafunzi wengine wakakimbia kwa mwalimu aliyetoa taarifa, mwalimu Gideon ameenda. Mwalimu anatoka shule aangalia kilichomtokea Gideon, anakuta Gideon yuko mlangoni, anatoka anaenda salama darasani. Anamwambia, kwa nini wewe umeingia wakati tumekataza? Akasema, nimemwambia yule pepo kwamba mimi naingia chooni, anyamaze kimya na mtoto wake, mimi naingia chooni kujisaidia. Hajasema chochote, amenyamaza kimya. Ihimidiwe nguvu ya Mungu isiyoangalia umri. Ihimidiwe nguvu ya Mungu isiyoangalia pesa wala umasikini. Na ndio maana wakina Petro walipofika mahali walimwambia yule aliyeshindikana na madaktari, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Ukiwa na nguvu ya Mungu, utasupply nguvu ya Mungu, utapeleka nguvu ya Mungu, utaachilia nguvu ya Mungu, utaituma nguvu ya Mungu. Wengine wanapolia wewe hautalia, utaipeleka nguvu ya Mungu. Wanaposema mji huu ni mzuri lakini unazaa mapooza, utakwenda kwenye chanzo na kuachilia nguvu ya Mungu. Hakuna kitu kitakachosimama. Tembea na nguvu ya Mungu ili uone matokeo. Haleluya, haleluya. Mimi nimemwambia Mungu sitalia kama dunia inavyolia. Hey, sitalia kama dunia inavyolia. Haijalishi nina mazingira gani, lakini sitalia kama dunia inavyolia. Manake nguvu ya Mungu lazima ionekane. Mwenye nguvu anaonekana anavyobeba mizigo. Nenda pale makuli, pale pale sijapanda, uone wanavyobeba magunia. Nenda mashambani uone wanavyonyanyua viazi. Utadhani ni kitu kidogo, lakini wanachonyanyua kile ni kilo nyingi kutokana na uwezo wao. Wanayabeba yaliyo mazito kana kwamba ni kitu chepesi sana. Hata mara nyingine ukifika utasema, ninyi vijana, hii hela ni ndogo kubwa sana, kubeba tu hivi naweza. Wakikwambia beba utaelewa. Kinachoamua ubebe mizigo mizito ni nguvu ya Mungu ndani yako. Kinachoamua upite wasipopita ni nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya. Anasema nitakuwa tofauti, nitakuwa kama wanadamu wengine. Kumbe nguvu ya Mungu ndani yangu inanifanya niwe tofauti na wanadamu wengine. Ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako inakufanya uwe tofauti na wanadamu wengine. Tamani kuwa tofauti na wanadamu wengine. Tamani kuwa tofauti na wanaume wengine. Tamani kuwa tofauti na wanawake wengine. Tamani kuwa mtu wa tofauti. Haleluya, mtu wa Mungu. Okay. Mtu aliyeokoka asipokuwa na nguvu zingine za Mungu ndani, mtu aliyeokoka asipokuwa na nguvu ya Mungu ndani ni sawa sawa na mpagani tu asiye na Mungu. Yaani hivyo ndio kweli kabisa. Black and white. Mtu aliyeokoka asiye na nguvu za Mungu ni sawa sawa na mpagani. Tena mpagani asiye na miungu ya kwao. Maana kuna wapagani wengine wana miungu ya kwao ina nguvu, na ndio maana inawatesa mpaka watu wengine. Lakini mtu aliyeokoka anayeingia kanisani bila nguvu ya Mungu, level moja, wakiweka mzani, mtu asiye na Mungu asiyeingia kanisani kabisa, wakamuweka na mlokole ambaye hana nguvu za Mungu, mzani unasoma level, mzani unakuwa sawa. Tunaelewana watumishi? Tunaelewana watumishi? Nasema na wewe ambaye unapigwa kama wadunia wanavyopigwa, unaadhibiwa kama wadunia wanavyoadhibiwa. Maana yake nguvu zako, hakuna nguvu za kunyanyua mzani. Mtu uliyeokoka mwenye nguvu za Mungu inatakiwa wakikuweka kwenye mzani na waganga wa kienyeji, mzani wako yani uvinyanyue juu, uvitupilie juu, mzani wako uwe na nguvu kuliko wao. Haleluya, haleluya. Wanapokuweka Mzani wako uwe na nguvu. Wanapolitaja jina lako kwa wachawi, mzani wa nguvu yako iende paka kwenye jina. Kuna mwaka mmoja nilienda kulogwa Mbalizi. Mtu ndugu yangu akachukua jina langu la Nyisake Yuda Chaula kalipeleka Mbalizi kwa mganga. Huyu mtu afe. Akapeleka sababu zake. Tunaomba muharibia. Akasema okay, lete jina lake. Akapeleka jina. Alipopeleka jina, jina lake anaitwa nani? Anaitwa Nyisake Yuda Chaula. Lete majina na mama yake. Si ananifahamu? Ndio maana mchawi anayekujua ni mbaya sana, anakujua mpaka mama yako. Mama yake ni Tronda Ketwe. Aha, mweka. Walipoweka jina langu kwenye vitegea macho vyao, kwenye vioo nambari vyao, kwenye vioo vyao, anasema yule mganga alipotaka kuangalia vitu pale, maana wanaliita jina afu wanakuzumu wewe, unaonekana pale, wanakuvuta, unakuwa kwenye vioo vyao. Anasema alipotaja jina, sasa anataka kunivuta, anasema ilipiga radi kile kioo, kile kioo kilipopigwa radi kikayayuka. Yule mganga karuka upande wa pili, akamwambia wewe, ni nini umefanya hiki? Nini umefanya? Ah, mimi ni nani huyu? Ah, huyu ni mlokole. Unanileteaje walokole wa aina hii? Wako tunaowaweza, unanileteaje mlokole? Unalipa mzani, unalipa kioo changu. Hiki kioo nilinunua mbali Sumbawanga, unalipa. Sasa akiwa anahangaika kutafuta hela za kulipa kwa mganga kanunue kioo, ndipo siri zikafichuka. Akaenda kwa ndugu yangu mwingine, naomba niazime hela. Yaani ni wewe? Yaani mimi, analia. Bana yule mganga amemwambia anakupa siku 5. Usipoleta wewe ndio utakuja kukaa hapa. Uwe ndo kioo changu. Kwa hiyo anaogopa kufa. Anatetemeka sasa, anaenda kwa huyo wifi yangu. Naomba nisaidie. Wamesema nakufa. Unakufa kuna nini? Baadaye nini kweli nilikuwa hivi, nilimpeleka shangazi. Ulimpeleka shangazi? Wapi? Kwa mganga. Nini kikatokea? Hiki. Akasema uje kesho. Kabla hajafika mbali wifi akanyanyua simu. Wifi, Mungu wako uliye naye ni mkubwa. Umechoma vioo vya watu. Sikia nikwambie, Bwana akupe kutembea na nguvu. Huko huko ambako wewe haupo, wamepeleka jina lako, vioo vyao vikayayuke, uchawi wao ukayayuke, majini yao yakayayuke, mapepo yao yakayayuke. Sisi hatukaagi pamoja na wao. Majina yetu yameandikwa mbinguni, sio kwa waganga wa kienyeji. Hatutasoma majina yetu kule. Wakikupeleka kwa siri, vitu vyao vikaharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Wakiharibu mambo yako, ya kwao ndo yakabomoke. Sema amen, amen, amen. Haleluya. Haleluya. Yeah, Yesu mzuri. Nguvu za Mungu ndizo zitazotupa ushindi dhidi ya shetani. Nguvu za Mungu ndizo zinazotupa ushindi dhidi ya shetani. Kuna mmoja wanaambizanaga huko mitaani, anasema hivi, wewe ukiona mchawi sema tu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lina connection gani na wewe? Lina muunganiko gani na wewe? Unapolitaja jina la Yesu, lina muunganiko gani na wewe? Lina nguvu gani na wewe? Kwa hiyo sio Yesu ya kulitaja tu jina la Yesu. Lazima uwe na muunganiko na ile nguvu ya hilo jina unalolisema. Unaweza ukataja jina la Yesu na ukapigwa kama kawaida. Utataja jina la Yesu na unalogwa kama kawaida. Kwa hiyo shetani haogopi tu jina la Yesu tu. Anaogopa jina la Yesu ambalo ndani yake lina ujazo wa huyo mtu aliyelitamka. Kwa hiyo kuna watu wanalogwa pamoja na kwamba wana jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wewe una kitu gani ndani? Na ndio maana wako watu ambao shetani akiwaangalia anawacheka. Kwa nini wanataja jina lakini halina connection, hawana connection na hilo jina? Jina la Yesu ili litokee matokeo, lazima wewe ndani yako iwe na nguvu. Haleluya watu wa Mungu. Kuna mtu mkijipanga, huyu ameokoka na hana nguvu na wewe una nguvu. Huyu atasema kwa jina la Yesu haitaleta matokeo. Wewe ukisema kwa jina la Yesu inaleta matokeo. Kwa nini? Kinacholeta matokeo ni nguvu iliyoko ndani yako. Ahimidiwe Mungu atendaye mambo makubwa ya ajabu kuliko yale tu ya wazi. Paulo Ahimidiwe yeye afanyaye mambo makubwa na ya ajabu ndani yetu, kuliko yale tuyawazayo na kuliko yale tuyasemayo, kwa kadiri ya nguvu. Kumbe unaweza ukafanyiwa mambo makubwa, lakini kinachoamuru mambo makubwa ni kadri ya nguvu ulionayo, kiwango cha nguvu ulicho nacho, nguvu ya ulionayo, kipimo cha nguvu iliyoko ndani yako, utafanya mambo makubwa. Lakini ukisimama hauna nguvu, hauwezi kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Mwenye nguvu ndiye anayetawala. Mwenye nguvu ndiye anayetawala. Bila nguvu hakuna kutawala. Bila nguvu hakuna kutawala. Hata Yesu alizichapa na shetani, aliposhinda ndo anatangaza utawala. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Baada ya kushinda, baada ya kuzichapa na akatoka mshindi, baada ya kupigana na akanyanyuka mshindi, ndicho kilichompa kutangaza utawala mwingine. Ukiwa hauna nguvu, hauna sababu ya kutangaza utawala mwingine. Kila mtawala lazima awe na nguvu. Kila mtawala mahali pake lazima awe na nguvu. Huwezi kutangaza utawala wakati hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mwenye nguvu za Mungu ndiye anayepewa kutawala mahali pale, ndiye anayepewa kumiliki mahali pale, ndiye anayeweza kusimamia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatawala wapi? Unatawala nyumbani unakoishi? Unatawala mtaa unaokaa? Unatawala eneo unalofanyia biashara? Kwa nini watu tuliookoka tunashindwa masokoni kwenye biashara? Nguvu zetu ni ndogo kuliko nguvu za waganga wa kienyeji. Halo? Kwa nini walokole wananyagiwa hela zao? Nguvu zako ni ndogo kuliko nguvu za wale wengine. Kwa nini walokole mahali pao hawawezi kuonyesha nuru? Nguvu yako ni ndogo. Jamani. Na ndio maana hizi taa ni balbu za umeme, lakini zina watu tofauti tofauti. Zina watu tofauti tofauti. Kuna nyingine zina wati mpaka za wati 5 mpaka 3 ziko. Lakini ziko kubwa mpaka wati ngapi? Mpaka wati 100. Sasa hizi za wati 3 hizi zinakula nguvu kidogo. Lakini za wati 100 zinakula umeme mwingi. Maana yake ukitaka kuweka taa ya wati 100, na mng'ao wa wati 100 ni tofauti na mng'ao wa wati 3. Wati 3 inang'aa hapa, wati 100 inang'aa paka kule. Lakini ili uwe na wati 100, tumia gharama, kubali gharama. Kubali gharama za kusababisha usupply umeme pande zote, za kusababisha upeleke nguvu pande zote. Haleluya watu wa Mungu. Sasa shida ya kwetu tuliokoka, tunataka kuwa na wati 100, halafu nguvu tunayotafuta hiyo wati 100 ni ya nguvu ya wati 3. Hautaweza kufanana. Ukitaka nguvu ya kutawala lazima utumie gharama kubwa ya kuitafuta nguvu ya kutawala. Ukiitafuta nguvu ya kutawala kubwa, nataka nikwambie utaangaza ambako wati 3 haangazi. Utafika ambako wati 3 hafiki. Utafika ambako wati 5 hafiki, kwa sababu umekubali gharama. Tukiweka umeme kwenye luku wa 5,000, tumeweka 5,000. Mimi taa zangu nina taa 3 za wati 100 100. Na wewe una taa 3 za wati 3 3. Tumeelewana? Zipi zinawahi kuishi? Luku ya nani takata mapema? Haleluya. Nikupe mfano, nyumbani pale wakati sijaongeza vitu vinavyokula umeme, nilikuwa nikiweka 10,000, inaenda. Ninajisahau kama nimeweka 10,000 ya umeme, inasogeza. Lakini nilipofunga vitu vinavyokula umeme, siku ya kwanza niligombana na watoto. Sasa akili yangu iko kule kule kwamba tukiweka 100 10,000 inakaa sana. Nashangaa umeme umekatika. Nyie ni luku ni umeme? Mama ni luku. Nyinyi watoto mmefanya nini na umeme? Mbona tulikuwa tunaweka wa 10,000 unakaa siku hizi? Wakasema mama, kumbuka mashine ya kamera inaunguruma masaa yote. Kumbuka fensi inaunguruma masaa yote. Kumbuka mafriji yanaunguruma masaa yote. Ndio nakumbuka. Uwi, kumbe ukitaka uzuri lazima uzurike. Ukitaka uzuri lazima uzurike.
Haleluya! Tukitaka nguvu ya Mungu kubwa, lazima tukubali kulipa gharama ili nguvu ya Mungu itokee, ili nguvu ya Mungu ijifunue. Utakapopita ulimwengu wa roho, waseme mwanamke amepita. Utakapopita ulimwengu wa roho, waseme mwanaume amepita. Lazima ukubali kuzulika. Bila kuzulika utaisikilizia bombani. Haleluya. Haleluya kanisa. Unanielewa? Waamuzi hiyo hiyo 16 pale pale. Waamuzi 16, naomba nisome mwenyewe, nitakuwa naruka baadhi ya mistari. Kwako wewe naomba kasome Waamuzi 16 yote ukifika nyumbani. Ila mimi nasoma vipengele. Nianze 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soleki, jina lake Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asiri ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Hawa watu wameshamjua Samsoni ni kifaa kingine. Lakini ndio maana hapa nakwambia Samsoni hakuwa lijitu kama wakina Goliath. Wangekuwa kama wakina Goliath wasingetafuta kujua asili ya nguvu zake. Maana wale tayari wamezaliwa na misuli, ni mijitu mirefu, ina uwezo mkubwa. Sasa yeye ni mdogo kama sisi. Yeye anavaa viatu namba 5 kama sisi. Hizi nguvu asili yake nini? Tunataka kujua asili. Yaani huo ndio ukweli mwana Shalom. Punga hivi usijizime data, sema amen. Mtu asiyekuwa na nguvu ni rahisi kufungwa na nguvu za giza, ni rahisi kufungwa na mapepo, ni rahisi kufungwa na mashetani, ni rahisi kuteswa na kila aina ya nguvu za giza. Neno hili likakupe hasira ukaitafute nguvu ya Mungu iliko. Neno hili likakupe hasira ukatafute nguvu ya Mungu iliko. Kama sisi wengine hatukumbuki tulikabwaga lini, hatukumbuki tangu tulipoacha kukabwa ni lini, hata kwako inawezekana ukae maisha ya bila kukabwa. Na sio kukabwa tu, hata kwenye ulimwengu wa roho, hata tunapokuwa tumelala, kuna ndoto tunapigana na majitu kupindukia, tunapigana na falume kupindukia, lakini unakuta kule kule kwenye ndoto umeibuka mshindi. Kule kule kwenye ndoto umepiga, umewaua, umewanyonga, mara nyingine unakimbia, polisi watanishika. Ushindi ule maana yake hata mwilini ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa giza. Si unaota ndoto? Mimi nimeota ndoto mtumishi, wamenitumbukiza kwenye shimo alafu wamefunga wameenda. Nimeota ndoto mtumishi, wamenishika, wamenikamata kichwa, wameninyonga, na alafu zipige kule kule ndohoni. Wao si wanakuja rohoni, zipige kule kule rohoni. Ukizipiga unanyanyuka mshindi. Unaposikiliza tafsiri ya ndoto, kama unashindwa au unashinda ni kwenye ndoto. Ukiona kwenye ndoto umepigwa umeshindwa, maana Mungu anakuambia tafuta nguvu. Lakini ukiona rohoni umewavunja vunja viuno, umevunja vunja vichwa, wanatoka wanakimbia, hiyo ndio yenyewe hiyo. Ongeza spidi hiyo. Ukiona umewakanyaga kanyaga, wamekuja kwa njia moja, wanakimbia kwa njia saba, hapo ndio penyewe. Piga kwenye ndoto mpaka wajielewe. Piga kwenye ndoto mpaka wajitambue. Ha! Zile sio ndoto, ni uhalisia ule. Na ndio maana wenyewe hawajagi hivi, wanakuja rohoni ndotoni. Wewe unakuta mtu anakuambia nimepigwa ndotoni, labda nimepigwa sana, halafu wakanichoma mahali kwenye mguu na kisu. Nilipoamuka mahali mtumishi panauma mpaka saa hizi. Wangapi wamewahi upita hapo? Unapigana mpaka kinaeleweka. Kwa hiyo yale maumivu unayoamka nayo, manake ile haikuwa ndoto, ulikuwa ni uhalisia. Kuna mtu anaona ameng'atwa na nyoka kwenye kidole chake. Anaota ndoto ameng'atwa na nyoka. Atakapoamka yale maumivu ya nyoka bado yapo. Ile sio ndoto, ni uhalisia. Sasa Mungu ukiwa na nguvu, zile nguvu hazianzii hapa, zinaanzia rohoni kule kule. Unapiga kijiji unachakaza, unaingia nyumba kwa nyumba unachakaza. Wanapokuona lazima wakuachie mtaa utakapoinuka kwa jina la Yesu, lakini umewakung'uta. Bwana kupe nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe nguvu. Haleluya.
Na mimi nimeota kitu juzi, siku ya kuamkia jana. Hey, nilikuwa na mapambano usipime. Nimekaa mahali ofisini naona kundi kubwa la wanawake kama 80 wamejifunga kibwebwe, wanasema huyu anajifanya, leo hii tukammalize. Wakaingia wakamkumbatia mzee wa kanisa mmoja, wanasema mtaja bishop yuko wapi? Akasema sijamuona. Watatu wakajitokeza. Walipojitokeza watatu wanasema tunamtafuta huku kwenye ofisi. Wakanifumania kwenye chumba kimoja. Waliponifumania ni vidada fulani vina mili ya kawaida kama ya kina Lecho, lakini hey! Yaani ukisikia mtu amefia usingizini si mchezo kama sio Bwana. Tulizipiga tukazipiga tukazipiga. Huyu mmoja akachukua lile wanalonyanyuaga wana mazoezi lile lina cement huku na huku, halafu hapa lina bomba, wakanyanyua wakaanza kunipigia. Baadaye nikamwambia Mungu, sikubali kufa, sikubali kufa, sikubali kufa kwa jina la Yesu. Niliposema sikubali kufa, nikawadondosha chini. Nilipowadondosha, mwingine nikamkaba mguu huu, mwingine nikakandamiza mguu huu, mwingine nikashika kwa mguu, ukabaki mkono mmoja. Sasa na wanyongeje hao? Nikiachia miguu hapa wanakimbia. Na wanyongaji. Nikapata maarifa, chukua mkono huo, chotaga udongo, jazaga kwenye midomo yao. Chota udongo, jaza kwenye midomo, ashindwe kupumua. Anaposhindwa kupumua, nikakaba pua, rest in peace. Wa pili, jaza ule udongo, jaza, nikakaba pua, akashindwa kupumua, rest in peace. Watatu nikamaliza. Nilipomaliza watatu ndo namuona Shema Shirozi anaingia. Bishop umetoka? Nina hema, lakini ndo maiti ziko pale pembeni. Haijalishi tunatoka tuna hema, lakini ushindi ni wetu. Haijalishi tunatoka tuna hema hema, lakini ushindi uko upande wetu. Hatutakufa kama wafavyo wengine, hatutapigwa kama wapigwavyo wengine. Pokea uwezo wa kutembea na nguvu. Wao wakikuzingira uwapige. Haleluya, haleluya. Daudi anasema walinizingira kama nyuki, lakini waliyeyuka. Daudi, haleluya. Sema Yesu nipe nguvu. Sema unalinyanyuka ili natoka lingine, unatoka salama. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema tupate kumtesa na kumfunga. Narudia tena, usipokuwa na nguvu, vifungo vitakuwa ni haki yako. Kuteswa kutakuwa ni haki yako. Watahamia humo humo ndani, watahamia kwa watoto wako, watahamia kwenye ndoa yako, watahamia kwenye familia yako, kwa maana hauna nguvu ya kushindana nao. Hauna nguvu ya kushindana nao. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya kanisa. Lakini ukiwa na nguvu, maana yake kwa lugha hii, kama Samson angeendelea kuwa na nguvu, wasingemfunga. Wasingemfunga, wangemfungia wapi? Siku nyingine wamemshika Samson, alifanya walimnyang'anya mke wake. Walipomnyang'anya mke wake, Samson hasira akaenda akatafuta mbweha 300. Yaani nguvu zinakupa kufanya chochote. Nguvu zinakupa kufanya chochote. Hebu fikiria, twende kwenye akili ya kawaida ya ugali na nyama. Mbweha 300. Sio watatu. Mbweha 300. Aliwakutia wapi? Aliwakutia wapi? Na kama wewe tungesema katafute mbweha mmoja, tunaenda Ndundu huko tafuta mbweha mmoja. Lakini janaume likatafuta mbweha 300. Likaleta mbweha. Likazisimamisha hapo. Simameni hapo hapo. Unaelewa? Simameni hapo hapo. Likaanza kufunga mbweha mbili mbili mikia. Funga mbweha mbili mikia. Hii na hii yakapatikana mafungu 150. Yalivyopatikana mafungu 150, akaziwasha mbweha. Mbweha zina mikia imechanua kama mifagio. Kwa hiyo akachoma ile mikia ya mbweha. Sasa mbweha zinapohangaika kuzima moto, ndipo akazitupia kwenye shamba la ngano la Wafilisti ambalo karibu wanavuna limekauka. Mbweha wakaanza kujiokoa maisha, huku ngano zote zikateketea. Halafu anasema nani aliyesoma ni Samson. Tukamatieni Samson, nani amkamate Samson? Kumbe bila Samson kupoteza nguvu wasingemweza. Wasingemweza. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi. Jamani, hebu nisomeni mstari wa 6.
Nisomeni mstari wa 6 au mimi nimesoma vibaya? Nisomeni mstari wa 6. Shika maiki sasa.
Anasema Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Jamani, hebu oneni hii kauli ya Delila anamwambia Samson, tuambie nguvu zako nyingi ili tupate kukufunga, ili tukutese. Umeielewa hiyo kauli? Tuambie asili ya nguvu zako nyingi ili tupate kukufunga, ili tukutese. Jamani, wapendwa wa Bwana, shetani mambo yake yako wazi, hanaga kificho. Leta nguvu zako ili tuanze kukutesa. Manake kwa lugha nyingine, usipoleta nguvu hatutakutesa. Yaani wamemwambia wazi, tuonyeshe nguvu zako nyingi alafu tupate kukutesa. Nani anayekubali mateso? Nani anayefurahia mateso? Bwana akupe neema ya kuelewa mafumbo.
Amen.
Bwana akupe neema ya kuelewa mafumbo. Haleluya. Sikiliza, anasema na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi wakamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asiri ya nguvu zake haikujulikana. Amewadanganya, mnifunge kwa kamba. Wakamfunga. Wakamwambia Wafilisti wanakuja. Maana yake ni nini? Ile nguvu ilikuwa inajifunua wakati Wafilisti wanakuja. Unanielewa? Ile nguvu ilikuwa inajifunua wakati Wafilisti wanakuja, wakati maadui wananyanyuka, wakati mateso yanakuja, ndipo ile nguvu inajifunua. Sasa walipomwambia Wafilisti wanakuja, ndipo akanyanyuka, anasema akakata ule uzi kwa kitu chepesi sana, kama uzi wa nylon unapokutana na moto, akateketeza zile kamba. Nini maana yake? Narudia tena. Hello?
Hello.
Punga mkono kama uko pamoja na mimi. Ukitaka vifungo vikuone wewe ni jeshi la polisi WTZ, tafuta nguvu ya Mungu.
Amen.
Vifungo havitakaa kwako. Vifungo havitakutesa. Maumivu hayatakutesa. Wachawi hawatakutesa. Tafuta nguvu. Vifungo vyovyote vinakaa mahali pasipo na nguvu ya kukata vile ile minyororo, ya kuharibu zile kamba, ndipo vifungo vinakaa. Kwa hiyo ukiwa na nguvu ya kupangua, hautafungwa kwenye vifungo vyako. Haleluya watumishi. Haleluya wana wa Mungu. Okay. Hebu twende pale. Aha. Aha. Twende hapo hapo chini. Mstari wa 17. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa nguvu zangu zote zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua. Yaani si alikuwa amemzoea, alimzoea, akimfunga vile, akimsumbua anakata. Sasa hapa akasema huyu kabla hawajaja wale ambao wameniahidi pesa nimsumbue. Akaanza kumtishia, Wafilisti wanakuja. Ona hapa anaposema, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini neno hili wapendwa, moyoni mwangu kila nikilisoma linaniumiza mno. Anasema lakini hakujua Bwana amemwacha. Alijua nitatoka kama siku zote. Walipokuwa wananiambia Wafilisti wanakuja, Nilipokuwa nanyanyuka, nguvu zilikuwa zinakuja. Kumbe zile nguvu zilikuwa zinakuja kwa sababu Bwana alikuwa anashuka ndani yake. Sasa alipotoa ile siri, akasema nitakwenda kufanya mazoezi. Biblia inasema hakujua kwamba Bwana amemwacha. Walichokifanya, wakamchukua kama tunavyoelewa, wakampeleka, wakang'oa macho. Wakang'oa macho. Sikiliza, nini maana ya kung'olewa macho? Asiweze kuona. Kwa hiyo mtu ambaye nguvu za Mungu zimeondoka ndani yako, kitu kinachopigwa ni macho ya ndani. Huwezi kuona tena, huwezi kusikia tena, huwezi kumsikia Mungu tena, huwezi kusikia Roho Mtakatifu tena. Hata ukiingia kanisani utaingia kama ni mtu tu unaingia kutimiza wajibu, utabaki unaangalia saa, mbona wamechelewa. Huendi, huwezi kufili nguvu ya Mungu tena, huwezi kuona uwepo wa Mungu tena, maana wameng'oa macho ya ndani. Macho ya ndani. Jicho la ndani likiondoka, unabaki mtupu. Huwezi kuona, kutembea tena kama mwendo wako wa zamani. Usiombe ufike eneo hilo, utatamani kujinyonga, utatamani kujiondoa duniani, kwa sababu hukuzoea maisha hayo, hukuzoea. Hukuzoea kukaa mbali na Mungu, hukuzoea. Hukuzoea kumuita Mungu na asikuitike, hukuzoea. Hukuzoea kumwabudu Mungu awe mbali na wewe. Sasa umebaki peke yako. Mtu uliyeokoka mwenye nguvu ya Mungu, chunga hiyo nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakang'oa macho yake, wakamfanya awe anaenda kuhudumia wafungwa gerezani. Kwa maana pia walimtesa sana, maana walidhani bado ana nguvu zile zile. Wakampa kusaga ngano za wafungwa. Kusaga ngano za wafungwa kulitumia nguvu kubwa. Sasa yeye hana nguvu. Nguvu alizokuwa nazo mwanzoni zimeondoka. Lakini wakampa asagage ngano. Ujue namna gani aliumia, kwa sababu nguvu alizokuwa anatumia mwanzo zile hazipo. Wakampa mimawe mikubwa ya kusaga. Kwa hiyo Samson aliteseka vibaya mno, mpaka alipofika mahali akajuta. Akajuta, akaomba rehema kwa Mungu. Kwa nini nilimwambia yule mwanamke Delila? Tayari aliyemdanganya hayupo naye tena, amemuacha, yuko peke yake gerezani. Sikiliza nikwambie, vitu vinavyokuponza uache nguvu ya Mungu ni vitu vidogo sana. Na nguvu ya Mungu ikiondoka, hautawaona tena mbele yako. Hautawaona tena mbele yako. Hautawaona tena mbele yako. Hawa marafiki wanaokushauri shauri, acha maombi, unaomba sana. Wewe kila siku kanisani, wewe kila siku kwenye kushuhudia, wewe kila siku ibadani. Watakapogundua nguvu imeondoka ndani, hautawaona tena. Chunga nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Ni heri ukose rafiki duniani, lakini utunze nguvu ya Mungu ndani yako. Ni heri ukose rafiki unapokwenda sokoni, lakini utunze nguvu za Mungu ndani yako. Mbona ukiwa naye ni rafiki mzuri? Mbona ukiwa naye ni rafiki wa karibu? Hata usiposema na mtu, ukitembea naye unasema naye, unaongea naye, unaongea naye. Hata unapolala unaongea naye, hata ukiwa kwenye basi unaongea naye, hata ukienda shambani unaongea naye. Urafiki wa yeye ni mzuri kuliko urafiki wa dunia. Tunza nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Lakini Biblia inasema Mungu alimhurumia tena Samson alipolia kwa toba. Biblia inasema akiwa gerezani nywele zake zikaanza kuota. Nywele zake zikaanza kuota. Maana agano lake na Mungu lilikuwa kwenye nywele. Nywele zikaanza kuota tena. Lakini hazikuanza kuota tu kwa sababu tu alianza kuomba toba, nywele zikaanza kuota. Zilipoanza kuota zile nywele, akajikuta nguvu zipo. Akajikuta nguvu zipo. Akakuta mbona narudia tena hali ile niliyokuwa nayo zamani? Lakini tayari hana nini? Macho. Amepoteza macho. Lakini siku ile, japokuwa Biblia inasema aliua watu wengi mwishoni, lakini ni tayari alipita kwenye mateso makali. Alipita kwenye mateso. Maana ile siku anapomwambia Samson, njoo tuchezee, utuonyeshe uwezo wa nguvu zako, wasijue ya kwamba Mungu amemrejelea ndani. Wasijue ya kwamba nywele zimeota tena. Walijisahau hilo, kwamba wawe wanakata nywele kila siku. Wangejua wangekuwa wanapitisha wembe kila asubuhi. Wangejua kila siku anamwajiri mtu, wewe kila asubuhi kwangua zisitoke. Lakini alipokuwa amesimama pale, Haoni macho sasa, anasema naomba mnipeleke katikati ya nguzo mbili ili niweze kuonyesha uwezo wangu nicheze. Wao wakajua sasa tumeshamteka, tumeshamvamia, hawezi tena. Wakaenda kwenye nguzo mbili zilizoegemea ule ukumbi, ule ukumbi ambao umeshikiliwa, ulishikiliwa na nguzo mbili. Anasema kainama, kamwambia Mungu, nipe kulipa kisasi juu ya macho yangu mawili. Juu ya macho yangu mawili, hata kama nakufa, nipe kulipa kisasi. Aliposhika zile nguzo kumbe nguvu zimemrejea, lile jengo likaporomoka. Watu waliokufa ni wengi, pamoja na yeye akawa amekufa, akawa ameishia hapo. Lakini nini ninachokufundisha? Tunza nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusogee mwishoni. Na dakika 10 za kukufundisha, 15 za kufundisha kitu. Unataka kujua njia zinazotiririsha nguvu za Mungu?
Amen.
Unataka kujua mito inayotiririsha nguvu za Mungu? Wangapi wanataka kujua mito inayotiririsha nguvu za Mungu?
Amen. Amen.
Sasa unaanza kuanza sasa nguvu za Mungu tunazikuta wapi? Leo naomba nikufundishe mlango mmoja, mto mmoja, tawi moja la mto linalomimina nguvu ya Mungu ndani ya mtu na kuzijaza nguvu za Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna mito kama mitano yenye nguvu inayotiririsha nguvu za Mungu ndani ya mtu. Ukikaa hilo eneo nakwambia shetani atakuonea mbali wewe. Hata kugusa wewe. Utakuwa chombo, utakuwa chuma cha pua kilichopita kwenye moto. Wakikuona hawatakugusa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mto wa kwanza ambao nataka ni useme leo ni kuijua nguvu ya Mungu iliyo ndani ya sifa na maabudu. Kuijua nguvu ya Mungu iliyo ndani ya sifa na maabudu. Kuijua nguvu ya Mungu iliyo ndani ya sifa na maabudu. Kuijua. Watu wengi tunasifu lakini hatujui nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya sifa. Watu wengi tunaabudu lakini hatujui nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya kuabudu. Na nguvu ya Mungu kama mto mmojawapo wa kutiririsha sifa kama mto mmojawapo wa kutiririsha nguvu ya Mungu, una namna yake, una mwendo wake, una staili yake. Nataka uzijue hizo. Leo nakufundisha hiyo moja tu, ili siku nyingine Mungu akitupa nafasi na kufundisha ya pili mpaka zote tano, ili ujifunze. Sifa ni nguvu kubwa inayoruhusu Mungu amimine nguvu zake ndani ya mtu. Nguvu ya sifa na maabudu ni mto mkubwa unaoruhusu nguvu ya Mungu kumiminika ndani ya mtu. Haleluya. Wasomaji wa Biblia, tunajifunza kwamba mbinguni, tukifika mbinguni tutaomba maombi mengi. Tukifika mbinguni tutafunga sana. Tukifika mbinguni tutatoa sana sadaka. Ila tukifika mbinguni tutafanya nini? Kiti cha Mungu cha enzi kimezungukwa na sifa. Kwa sababu ya muda, lakini nitakutajia uwe utaingia kwenye Biblia mwenyewe nakupa homework. Biblia inasema, nilikufundisha juzi, wale maserafi, wale wenye uhai wanne na wale wazee 24 walipompata anayeweza kukifungua kitabu kwa damu yake kwenye kitabu cha Ufunuo, walipompata mtu anayeweza kufungua kile kitabu ambacho wengine hawakukiweza, waliinama wakatupa taji zao, wakasema Bwana wastahili. Haleluya. Kiti cha enzi cha Mungu kimezungukwa na sifa. Haleluya. Mungu anakaa katikati ya sifa. Sema Mungu anakaa katikati ya sifa. Neno sifa sisi ni Watanzania tunalielewa. Kumsifia mtu, kumtaja kwa uzuri wake, kumsema kwa uzuri wake. Kwa lugha ya kisiasa, wanasiasa wale wanaokaa karibu na rais, walio kwenye vitengo vizuri vya rais wetu mzuri, wanaweza wakamsifia rais hata kwa kitu kingine. Kwa lugha tunasema hawa ni machawa wa rais. Lakini usiite machawa kwa sababu wewe hujui nguvu ya sifa. Waliokaa karibu na kiti cha rais ndio wanaojua nguvu ya sifa.
Jifanye huko katikati ya rais useme lakini mimi ni waziri, lakini mama hapo umezidi hapa, mama hapa, mama ulitakiwa unyoshe hivi. Wewe umefanya hivi, hustahili. Kesho tutasikia baraza la mawaziri la tenguliwa. Baraza la mawaziri la tenguliwa na waziri wa kitengo cha fedha asuswa awekwa mwingine. Huelewi mbona alikuwa mzuri huyu? Mzuri kwako. Aliondoka kwenye nafasi ya kuwa chawa. Sifa ni kuwa chawa wa. Kumsifia Mungu nataka uwe chawa wa. Uwe chawa wa Mungu. Kumsifia Mungu ni kuwa chawa wa Mungu. Wasipouona uzuri wewe sema aisee. Wasiposema Mungu wetu mbona hajibu, mwambie wewe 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 wewe. Wakisema Mungu huyu ametuma magonjwa, mwambie usiseme hayo mbele yangu. Uwe chawa wa kiti cha enzi. Utaelewa mbingu zinasema nini juu yako. Utaelewa mbingu zinazungumza nini juu yako. Shida ni watu wanashindwa kuelewa kanuni. Kuna mtu mmoja alisema sasa kila fulani akisimama wamejenga daraja. Wamejenga daraja hapo chini, atakaposimama anasema ninapenda kumshukuru Mama Rais Samia Suluhu Hassan. Mmoja akasema mbona sasa amefanya nini? Kaambia we ndo mwenye nchi. Ndo mwenye nchi. Hata kama hajagusa hapa lakini ndo mwenye nchi. Hata kama hajatoa shilingi hapa lakini ndo mwenye nchi. Unapaswa kumsifu Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye nchi. Haijalishi amefanya kwako hajafanya. Ile kuitwa Mungu anastahili kusifiwa. Ile kuitwa Baba anastahili kusifiwa. Haijalishi amekutendea au hajakutendea. Haijalishi amekujibu au hajakujibu. Ni wajibu wako kuingia kumsifu katika uzuri wake. Hello. Hello. Haleluya. Hebu ngoja tuzungumze. Tuzungumze tu. Una watoto wawili. Mmoja ukamnunulia gauni kama wote ni wa kike. Akaja akasema asante. Lakini mwingine akasema asante baba yangu mzuri, asante mama yangu mzuri, hey, gauni hili zuri, hey, mama yangu Mungu akubariki, hey, ubarikiwe na Bwana mama mzuri wewe jamani. Analukaluka. Hata kama mnasema tusiwe na upendeleo, wazazi tusiwe na upendeleo, tunapendelea. Haiwezekani litoto umelinunulia nguo, halijui umegharamia kiasi gani, halijui umetafuta kiasi gani, lina asante, linaenda. Lakini huyu mwingine anagaragara chini. Kesho utaenda kutafuta na cha ziada unampatia huyu. Kesho unaenda kutafuta kilicho cha uvunguni unampatia huyu. Tena mara nyingine utasema kula haraka haraka fulani asione. Kula haraka haraka fulani asione. Kwa nini asione? Sio kwamba sio mtoto wako, lakini anajua kushukuru kwa baba yake. Ukijifunza kushukuru kwa kidogo, Bwana atakuweka katika makubwa. Ukijifunza kumsifu, Bwana atakuweka katika makubwa. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya sifa na maabudu. Kwanza kabisa, desturi ya sifa na maabudu, lazima kuwa na connection ya Mungu ndani yako na huyo unayemsifu. Kuwa na muunganiko. Kuwa na muunganiko. Soma Zaburi 33:1. Zaburi 33:1. Ndipo utakapojua kwa nini watu hawaioni nguvu ya kwenye sifa. Kwa nini watu hawaioni nguvu ya kwenye maabudu. Twende.
Anasema, mpigieni Bwana vigelegele.
Mpigieni Bwana vigelegele.
Enyi wenye haki.
Enyi wenye haki.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Haleluya. Tafsiri ya neno ndivyo ilivyosema nayo. Biblia inasema mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Kumbe kila mwenye haki wa Mungu, kila mwenye haki wa Mungu halazimishi kupiga vigelegele. Anatakiwa huku ndani vigelegele vitoke mwenyewe. Sasa leo hii utashangaa tuko kanisani, muimba sifa, jamani, hivi tupo ibadani hatupo? Jamani shangilia. Hey. Jamani piga makofi. Sikia nikwambie, ukiona uko vitengo vya hivyo, kama huwezi kumsifu Mungu mbele za watu, ukiwa peke yako ndo huwezi kabisa kumsifu.
Ndio.
Huwezi kumsifu Mungu hadharani. Peke yako huwezi kumsifu Mungu. Kumbe kupiga vigelegele kwa wenye haki kunatakiwa kutoke moyoni. Kama mahali pale hapastahili kupigwa vigelegele, waseme we nyamaza, hapa hatupigi vigelegele. Lakini vinatoka ndani ya moyo. Kwa maana wewe ni mwenye haki wa Mungu. Lakini anasema kusifu kuna wapasa wanyofu. Shida ndio inaanzia hapo. Watu tunaingia kanisani unyofu wa moyo haupo. Watu wanashika maiki kusifu wametoka kuzini jana. Watu wanatoka kusifu wamenuniana. Watu unaingia kanisani kumsifu Mungu umetoka nyumbani umegombana. Unaingia kumsifu Mungu umetoka hapa jirani yako hapo hamsemeshani. Hata wakisema muangalie jirani yako una kazia jicho upande mwingine, maana tumekwazana kwenye kwaya hatuongei. Anashukeje? Tuulizane, anashukeje? Anashukeje? Kuna matunda matamu kwenye kusifu hujapata ona. Kuna matunda matamu kwenye kumwabudu Mungu hujapata sikia. Unapomwabudu Mungu ukiwa kwenye unyofu wa moyo, unajikuta hauko anga hili, uko ulimwengu mwingine. Hata wanapokatisha maabudu unatamani jamani, si watu endelee, si jamani watu wache tusifu. Mbona utamu ni mwingi? Lakini watu wanaingia kusifu hapa wana vimada. Wanaingia kusifu hapa ni wachawi. Na sio hapa tu, duniani watu wanaingia kusifu, yani ni kama kakitengo fulani ambako ni lazima usifu. Sikiliza, kama moyo wako hautaki kumsifu Mungu, ni bora unyamaze.
Yes.
Ni bora unyamaze. Waachie wale ambao mioyo yao imenyoka mbele za Bwana. Wanacho kitu cha kumwambia Mungu asante. Wakisema Bwana fadhili zako ni za milele, hakika wamefadhiliwa na Bwana. Wakisema wema wako ni mkuu, hakika wameona wema wa Bwana. Wakiona Mungu akisema wastahili, hakika wanaona ustahili wa Mungu kwenye maisha yao. Wanapomtukuza Bwana, wanapomsifu Bwana, mbingu zinashuka pale, mbingu zinakaa karibu na wao. Mungu anipe lugha nzuri niseme na wewe. Mungu anipe maneno mazuri ya kuelewa, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kusifu kunamleta Mungu, kunamshusha. Kwa maana Mungu anakaa katikati ya sifa. Kwa hiyo ukisifu katika unyofu, Mungu anakufuata wewe.
Yes.
Sio wewe unamfuata Mungu, hapana. Mungu anakufuata wewe. Maombi tunayoomba yanamfuata Mungu, lakini maabudu na sifa vinamleta. Hata kama likaa mbali vinamshusha. Na ndio maana huwa nashauri ukiwa kwenye wakati mgumu, ukiwa kwenye kipindi kigumu, unapita mahali, usipende kusema Mungu katika jina la Yesu. Ingia kumsifu Mungu. Ingia kumwabudu yeye katika uzuri. Tena usitaje matatizo yako, taja wema wa Bwana ulivyo. Usitaje hali ulionayo leo. Maana kuna watu tukiwa kwenye shida, tukiambiwa tumwabudu Mungu, nasema si tuseme tuombe, si tuombe. Mungu naomba magari, Mungu naomba mtengeneze yule mwanaume, mshike yule mwana. No, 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 no. Unapokuwa kwenye maabudu sio wakati wa kusema Mungu kamata yule mwanaume. Muabudu katika uzuri wake. Muabudu kwa namna alivyokupa uhai, muabudu kwa namna anavyokutetea, muabudu kwa namna anavyokupigania. Unaposema wewe ni Mungu, hakika uone wema wa Bwana kwenye maisha yako. Ukifika anga hilo ndo hakunaga step. Hakunaga step. Nyinyi ni watoto wangu, ngoja niwafundishe. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Nikufuate huko kwa watu. Maana kuna sifa za mwilini ambazo dunia yote inazijua. Makanisa yote yanazijua. Lakini kuna sifa yani hizo sifa za mwilini zinahusisha mwili tu. Roho haihusiki. Kwa hiyo ni makofi vile. Wakisema sifu, punga mikono. Wasiposema punga mikono, huna sababu ya kupunga mikono. Wasiposema inama, huna sababu ya kuinama. Kwa hiyo unamfuata muongozaji wa kipindi. Hizo zinaitwa sifa za mwilini. Hata kama utamsema Yesu usifiwe, lakini ni sifa za mwilini, hazina connection na roho yako. Sifa zinazofuata zinazomgusa Mungu ni zile sifa zilizo na connection na mwili na roho. Unasifu rohoni, halafu unatupia mwilini. Hawa watu walioko hapa wanakuona mwilini. Wanapoona unamsifu Mungu na galagala, Wanapokuona unamsifu Mungu na lukaluka kama hovyo, wanapokuona unamsifu Mungu mate yanatoka, unamwabudu Mungu udenda na kamasi huzielewi, wale ndio wanaona zile kamasi, lakini wewe hauko kwenye zile kamasi. Wewe hauko kwenye yale mate, uko kwenye ulimwengu mwingine, uko kwenye viwango vingine. Ukifika pale ndipo Mungu anakukaribia sasa kushughulika na shida zako. Ndipo Mungu anakukaribia kuhangaika na mateso yako. Ndipo Mungu anakukaribia kuhangaika na shida zako. Ukisoma kitabu cha Matendo, watumishi wa Mungu walipokuwa kwenye vifungo, mtu mwingine anaweza kusema siwezi kumsifu Mungu, amenitendea nini? Watoto wangu hawana ada, nyumba yangu kusifu Mungu. Unaweza ukauliza mtumishi, tunamsifuje Mungu? Kwenye mateso ndo mahali sahihi pa kumsifu Mungu.
Amen.
Kwenye mateso ndio mahali sahihi pa kumsifu Mungu. Haleluya. Kuna watu wanasema tunawezaje kumsifu Mungu wakati Mungu hajanitendea? Yaani hapo ndo mahali sahihi pa kumsifu Mungu, pa kuutamka ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Mwimba tenzi anasema na kaburini imba ya kwamba Yesu anaponya. Unaimbeje kaburini wakati uko kaburini? Pamoja na hali unayopitia ile, tamka uwezo wa Bwana ulioko kwenye maisha yako. Haijalishi umelala na njaa, taja Mungu anavyofadhili watu kuwalisha vyakula. Haijalishi hauna kazi, taja namna gani Mungu anavyowafadhili watu wapate kazi. Haijalishi hauna mume, taja namna Mungu anavyokuwa mume wasiokuwa na mume. Taja wema wa Bwana. Kuna sifa za mwilini peke yake, zile ndo unasifu, unaangalia he. Mfano tunaimba wimbo gani wa kumsifu Mungu? Nipeni mfano. Usifiwe Bwana. Hey, Mama Debora zile nywele hapa hajachana. Oh, haleluya. Hey, Ibrahim kile hey, ile saa hajaendana na suti. Haleluya. Oh, haleluya. Baba Lwego zile, hey, Baba Lwego kipara chake. Hey, haleluya. Oh, haleluya. Yuko kwenye sifa, si ndio? Sisi tukimtazama sisi tunaona yuko kwenye sifa. Lakini hayuko kwenye sifa. Yeye anaangalia watu wanaoimba. Hey, ona yule anayeimba gita wamepiga vibaya. Ona pale wanavyoimba yule ameshika vibaya maiki. Hapo anaimba mwilini. Mwilini. Wewe unapata wapi ujasiri? Umejaa roho. Unaanza kuangalia watu hawajafunga vifungo. Ni roho huyo wewe, ni roho. Tuulizane maswali. Umewahi kulewa na roho wewe? Umewahi kuimba katika roho wewe? Unaona watu wote kama sisimizi. Unaona majani yote ni kama sijui vitu gani. Hauoni watu wengine, unajiona huko. Hebu tusome hapo kidogo, hebu tusome. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifungulie Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5 anza 11 pale. Nyakati wa pili sura ile ya 5 mstari wa 11.
Ndio. Mstari ule wa 11.
Ndio.
Anasema ikiwa makuhani walipokwisha kutoka,
ikawa makuhani
katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwapo, walikuwa wamejikusanya, wala hawakuzishika zamu zao.
ndio, wamejikusanya,
Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asaf na Hemani na Yeduthuni, na wana wao, na ndugu zao, hali wamevaa katani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi,
waimbaji wote pia, wana wa Asaf ndio, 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 ndio wamevaa kitani safi, wenye magita kama leo magita, vinanda na drums,
wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120, wakipiga panda,
upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao 120 makuhani wakapiga panda,
hata wakisikiza sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana. Nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
ndio, ndio, Ndio.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana.
ndio, Yes.
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao, kwa sababu lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
yes, Haleluya. Hawa watu wanalipandisha sanduku la Bwana mahali pake, wakashika zamu zao. Anasema wapigaji wa vyombo walishika vyombo katika utakatifu. Wapigaji wa vyombo siku hizi hawanaga utakatifu. Moja, Wakimaliza kupiga vyombo, neno haliwahusu, maombi hayawahusu. Siwasemei wana Shalom. Mimi ni mhubiri wa pande zote. Wahubiri wapiga vyombo, wakishapiga vyombo wanaenda nje kuotea jua. Wanasubiri wasikie sasa tunaomba pambio, ndo wanakuja wanashika gita. Ndende. Utukufu utashuka hapo. Connection ya hawa ilianzia kwa wapiga vyombo. Waliposhika zeze washika zeze. Washika vinubi waliposhika vinubi. Walipiga vinanda walipopiga. Anasema sauti yao ikasikilikana kama sauti ya mmoja. Wana wa Asafu wakashika maiki zao. Walipomsifu Mungu, nyumba ikajawa na utukufu wa Mungu. Wingu likafunika ibada. Wingu likatamia ibada. Kila mmoja kaanza lama yeko toraba yaka riparema yendo robo saka. Kwa nini nasema hivi? Roho Mtakatifu alikuwepo kabla Yesu hajazaliwa. Yeye alikuwepo. Wakaanza kunena kwa ndimi zao. Walipokuwa wananena, hata makuhani walishindwa kushika zamu zao. Wanaendeleaje na zamu? Wanalinyamazishaje lile wingu? Kwamba nyamazisheni sasa tutoe sadaka. Haa. Nyamazeni sasa tumsifu Mungu. Haa. Ndio maana mimi wana Shalom nawaambiaga hivi. Tukiwa kwenye ibada ambalo wingu la Mungu limeshuka, zamu zetu zinanyamaza. Wewe uliyepangwa kuhubiri neno, kama wingu limeshuka kwenye sifa, kwani lazima tusikilize neno? Wingu likishuka kwenye sifa tunatiririka nalo. Hatuwezi kuweka mikono juu yako eti unyamaze tusikilize kwaya. Kwaya tutaimbaga baadaye. Kwaya kwanza, nyimbo za kwaya tunazijua zote. Leo unanyamazishaje wingu eti tusikilize kwaya? Leo unanyamazishaje wingu eti tusikilize matangazo? Wingu likishuka, liliposhuka makuhani walishindwa kushika zamu zao. Wote wakainama kifudifudi. Wakalisubiri wingu likae. Na wingu likishuka linahudumia watu wake. Wingu likishuka linasafisha watu wake. Wingu likishuka linawafunika wote ndani ya wingu. Wagonjwa wanakutana na Mungu kwenye wingu. Wenye huzuni wanakutana na Mungu kwenye wingu. Walio na njaa nyumbani wanasahau kwamba tuna njaa nyumbani. Walio na mateso wanafunikwa kwenye wingu. Wakitoka pale ni viwango vingine. Wanatembea kwa viwango vingine. Haleluya, haleluya. Tumeziharibu ibada. Tunaziharibu ibada. Tunaziharibu ibada. Lakini Mungu hapendi ibada zake ziharibiwe. Maana ibada zake zimebeba kitu cha ajabu. Leo unakuta mtu anapiga gitaa, lakini huko ndani anachowaza hakipo pale. Matendo yake hayapo pale. Anasahau kitabu cha Isaya 52:11 anasema, iweni safi ninyi mnaovichukua vyombo vya Bwana. Waliposifu hawa, wingu likafunika likaatamia. Ukifika hapo unalipisha wingu lake liendelee. Kama ni kutoka moja moja, ukiona muda umeenda wewe tokaga tu nendaga nyumbani kwako. Ukiona sadaka inakuhusu unafuata vyombo pale vya sadaka unaweka. Tutakutanaga Jumanne kwenye ibada. Waache wale walio kwenye wingu waendelee kuchakazwa na lile wingu. Maana likishuka linawahudumia watu. Leo watu wanaimba sifa wanabaki kama samaki zinang'alang'anya macho. Nini maana ya wingu? Wanabaki wakavu wakame. Hawajaruhusu unyofu wa mioyo ndani yao. Hawajaruhusu utakatifu ndani yao. Hawajaruhusu sifa za Mungu ndani yao. Sikiliza watu wa Mungu. Unaposifu, narudia tena, Mungu anashuka kukuhudumia. Mungu anashuka kukuhudumia. Yule dada aliyeota ndoto yule, nikamwambia utashuhudia leo ni nani? Nyosha mkono wako. Ehe. Njoo mwanangu hapa. Naomba ashuhudie hiki kitu ambacho amekiona. Nikasema leo ashukuriwe Mungu, ni somo ambalo Mungu alikuwa ameniandaa. Nikasema katikati ya somo nitakuruhusu upite mbele ushuhudie. Wewe tunayekulazimishaga kuabudu, wewe muabudu Mungu, unaanza kuwaza sokoni matenga yale ya nyanya sijauza. Yaache matenga, yatakutanaga na matenga menzao Jumatatu. Karibu mwanangu.
Niseme ilikuwa ni alfajiri kwangu, kwa sababu saa 10 usiku nilikuwa macho. Saa 11 nikapitiwa na usingizi mzito. Ile nimelala nipo kwenye njozi, nikakuta ghafla nipo kwenye barabara hiyo ya kanisa Roma. Watu wengi wamejaa wanakimbia.
Wakati huo mimi naelekea huku kanisani. Wale watu wote tukaanza kuelekea kuja huku kanisani. Kufika hapo getini, watu wanapush hilo geti kwa nguvu ili kila mtu anang'ang'ania aingie humu ndani. Anavyokimbia kuingia humu ndani, akifika hapo getini tu, wingu la Roho Mtakatifu linamshukia. Likimshukia wingu la Roho Mtakatifu, anaanza kububujika kunena kwa lugha, huku akilia sana. Nilipofika pale mlangoni, nikakuta kuna watu wengi kanisani, wengi wamejaa. Alafu mimi wakati huo nikasimama pale nje. Nikakuta naona watu wengi wanaomba sana. Alafu kuna watu wamevalia nguo nyeupe zinang'aa sana, zinang'aa. Wakati huo watu humu ndani wakiendelea kuabudu, wale watu waliovalia nguo nyeupe zinazong'aa ni kama madaktari, wamebeba machela, ni kama yani kuna huduma humu wanawafanyia service watu wenye shida mbalimbali. Nilichokiona pale ni kama madaktari wanawahudumia watu waliozidiwa sana. Yaani wanachukua kama ni vipimo vyao, kama mgonjwa ana shida ya damu, labda kipimo chake natakiwa achukuliwe damu, mwingine kichwa nini. Wale watu waliovalia nguo nyeupe wako bize sana kuhudumia, hawaangalii mtu usoni. Baada ya hapo ikabidi nisogee niingie humo ndani. Nilipofika humo ndani, watu wa huko nje wanaendelea kukimbia kuingia humo ndani, kujaa humo ndani. Baada ya hapo tunavyoendelea kuabudu, nakuta wale watu waliovalia nguo nyeupe wanaendelea kuzidi kuwa wengi. Watu wote tumekaa chini kama hivi, tunaabudu, tunalia. Wale waliovalia nguo nyeupe kila mtu ana mtu wake wa kumhudumia kulingana na tatizo lake alilonalo. Baada ya hapo nikanyenyuka nikasogea hapa madhabahuni. Nikakuta madhabahu imejaa machozi mengi sana. Baada ya hapo nikakuta wamama wawili wamesimama, wakaanza kudeki madhabahu iliyojaa machozi. Baada ya hapo nikaa kule usingizini naendelea kuomba, nikakuta sauti inaniambia hivi, hapa mahali ni hospitali ambayo ina madaktari bingwa wa kubeba shida ya kila mtu. Nikiwa nimeshtuka, nikawaza nini hiki, niendelee kuomba? Nafsi kakata. Nikasikia sauti nasema, hicho ndicho anachosisitiza mama, kuwa makini kwenye maabudu.
Amen. Haleluya. Ubarikiwe mwanangu. Aliponishuhudia hivi, na mimi ni somo ambalo Mungu alikuwa amenipa, nikasema utasimama ushuhudie. Kwa sababu watu wengine wakina Tomaso humu tuko wengi mno. Wapendwa, wakati wa maabudu sio wa kuangalia nywele za mtu. Wakati wa maabudu sio wa kuangalia suti aliyovaa Ibrahimu ikoje. Wakati wa maabudu ni mahali ambapo mbingu zinakuwa wazi kuchukua. Kuchukua, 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 kuchukua. Inapanda nayo mbinguni. Wameshuka kuchukua shida ulionayo. Unapoabudu Mungu, unapokuta machozi, aliona watu machozi mengi wakati wa kuabudu. Yale machozi wanapoabudu, maana yake yale machozi ndiyo yaliyokuwa yanachukuliwa. Mengine hajazungumza vizuri hapa. Anasema alipokuwa anaona watu weupe wale wanaofuta yale machozi ya watu, lakini hawakuwazuia watu, pamoja na kwamba wanafuta, hawakuwazuia watu kusogea mbele kulia. Wale wanaochukua machozi wakati wa maabudu, unaposema Bwana wema wako ni mzuri, Mungu bila wewe ningekuwa nimekufa zamani, bila wewe ile ajali ingeliniondoa, bila wewe ningekuwa wapi leo, bila wewe Mungu ningeishije, bila wema wako Mungu ningeitwa nani? Wengine wamekufa, mimi niko hai, nimekulipa nini? Unapomwabudu Bwana anapita kuchukua yale machozi. Sasa akipita kuchukua yale machozi, anaenda anayachambua. Huyu anayelia machozi ana shida kwenye mwili, Mungu anaondoa. Huyu anayelia machozi ana matatizo ya madeni, Mungu anaondoa. Hawezi akakuacha kwenye viwango hivyo. Leo unakuta mtu anaabudu macho mazima makavu, unastahili wewe Bwana. Na mara nyingine ameshika na simu, message inaimba, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Alafu unasubiri uhudumiwe. Unangoja uhudumiwe. Ukutane na Mungu kwenye sifa na maabudu. Wakati huo ni wakati wa kuacha kila kitu. Wakati huo ni wakati wa kuweka kila kitu pembeni. Haijalishi ninalia, lakini ninamwabudu Vya wengi. Haijalishi nina mateso, ninamwabudu aliyenyamazisha mateso ya watu wengi. Haijalishi ninapita kwenye shida, lakini ninamwabudu yeye ambaye anabeba shida za watu na kwenda nazo. Bwana kupe ufahamu kwenye kipindi cha maabudu na sifa. Haleluya. Haleluya. Achana na kwenye makanisa mengine yenye itikadi zao. Leo hii watu wamemkataa Roho Mtakatifu. Japokuwa tunakiri kanisa la Kipentekosti lina Roho Mtakatifu, lakini wamemkataa Roho Mtakatifu na uwezo wake. Anaposhuka Roho Mtakatifu kulihudumia kanisa, tumempa dakika 5. Ya kiongozi wa sifa dakika 5. Wingu limeshuka kwa kiongozi wa sifa dakika 5, naye anakuwa makini kuangalia dakika 5. Jamani, wingu limeshuka. Roho wa manabii anawatii manabii. Nyamazisha, nyamazisha, weka mikono juu yao. Roho wa manabii. No, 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 no. Mtabaki na sheria na kawaida, lakini Roho Mtakatifu ameondoka. Mtabaki na sheria za kujiita wa Pentekosti, lakini Roho Mtakatifu ameondoka. Watu watakuwa wanaingia na kutoka, Roho Mtakatifu hayupo. Sikiliza nikwambie, mahali popote ukiona mtu amejazwa Roho, ananena kwa lugha, achana na pepo. Pepo ndo tunambeba, tunaenda naye kuombea huko. Lakini aliyejaa Roho, mwacha galegale. Mwache ateme mate yake chini. Mwache alie kwa viwango atakavyolia mpaka anyamaze. Mwache aomboleze kwa viwango atakavyoomboleza mbele za Mungu. Kwa maana Biblia inasema mtu anenaye kwa lugha anaongea na Mungu wake. Anazungumza na Mungu wake. Unapomnyamazisha unajua wanaongea nini na Mungu wake. Unapomwekea mikono unajua Mungu anaongea nini naye. Unajua Mungu anamshughulikiaje. Muache katika viwango vyake. Ukiona anakupigia kelele, sogea kiti kingine. Hata ukikaa pale madhabahuni sawa, kaa wewe. Nini yule ananipigia kelele? Mwache apige kelele zake. Atakaponyanyuka pale chini sio mwingine. Sio mtu wa kawaida, ni mtu mwingine. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Wakati wa sifa na maabudu ni wakati mbingu zinakuwa wazi. Narudia tena, mbingu zinakuwa wazi. Kwa sababu ni bidhaa chache. Bidhaa ya maabudu imepungua duniani. Imejaa bidhaa ya maombi. Mungu naomba gari, Mungu naomba mume. Ulisema katika Isaya, ulisema katika Mathayo, ulisema kwenye Wafilipi, Mungu naomba utimize. Hizo ndo zimejaa duniani leo. Lakini bidhaa ya maabudu ni nadra. Mungu anatembea kwenye makanisa anaangalia ni nani anayeniabudu, ni nani anayeniabudu, achukue. Kwa sababu kwenye kitabu kile cha Ufunuo anasema ya kwamba yale maabudu yetu sisi yanawekwa kwenye vyetezo, yakiwekwa kwenye vyetezo yanafukizwa mbele ya kiti cha enzi, ndiyo manukato ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Jifunze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukifika hapo, hata kama ulikuwa unacheza na step, tukiwa kwenye maabudu, sifa za kawaida. Sifa za kawaida tunapangana. Tukiwa kwenye mwili wetu, huku tunaenda 5, huku 2, tunageuka. Ukikosea unaanza kuangalia wenzio. Hapa nimekosea. Okay. Huku mara 5, wewe umekanyaga 2 hapa. Hayupo roho hapo. Hayupo roho hapo. Unanielewa? Simu klasi hizi, simu klasi. Watoto wangu wazuri nawapenda, ila nawafundisha maabudu yenye roho. Maana fikra zako zinakuwa kwenye step. Usije ukakosea step. Twende pamoja na wenzangu kwenye step. Tuko kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu. Twende pamoja. Kwa hiyo mawazo yako yanabaki, usikosee step. Ukikosea, waimbaji kwaya mnaelewa. Unajisikiaga vibaya ukikosea step, si ndio? Ukikosea mwingine anajingata na mdole. Maana yake pale mawazo yake yote yako kwenye step. Hayako kwa hicho anachoimba. Umewahi ona mtu amejaa roho kwenye maabudu au sifa akafuata step? Tuulizane. Umewahi ona mtu amejaa roho kwenye maabudu na sifa akafuata step? Kule kuna kuwaga na step za kwake zenyewe. Yaani mtu akijaa roho kwenye maabudu na sifa, step inajileta yenyewe. Yaani inakuja yenyewe. Hata kama wenzako wanakwenda hivi, wewe utakwenda step ya kwako mwenyewe kwa kadiri Roho wa Mungu anavyokupeleka. Ukiamua kugaragara chini ni wewe. Ukiamua kuruka kama ndama ni wewe. Ukiamua kutembea kiupande upande ni wewe. Ukiamua kuzunguka kama kipepeo ni wewe. Umejaa Roho, yule Roho atakuelekeza step yake.
Tumwimbie Mungu step. Toka viwango hivyo, nenda viwango vingine. Nenda viwango vingine. Haleluya. Sikusomei, lakini utaafiki kwamba iliko kwenye Biblia. Daudi alipojaa roho, anapoliingiza sanduku la Bwana Yerusalemu, hakufuata step. Hata mke wake alimwambia, hey, Joba, Joba, Joba. Hey, yule ndio mwanaume wangu mimi. Yule ndio mkuu wa nchi yule. Anajifunua funua nguo tu. Wewe atakayeangalia mapaja shauri yake. Mimi niko mbele za Bwana, sijui, sielewi, mimi niko mbele za Bwana. Mikali binti Sauli anamwambia, ni kweli utukufu wa Mungu ulishuka, lakini ulijifunueje vipi? Mtu mtenda, mtu mkubwa, ulikuwa kama baradhuli. Ulikuwa unaimba nini mbele za Mungu, unajifunua funua nguo? Sikiliza adhabu yake. Biblia inasema mstari wa mwisho, Mikali binti Sauli hakuwa na watoto mpaka kufa kwao. Wewe unasoma Biblia. Kwa lile neno alilodharau mtumishi wa Mungu mbele za Mungu, Mungu alimute kizazi chake mpaka kufa kwake hakuwaiza. Kaya, yule alimdharau kikafungwa kizazi. Wewe ukimwimba katika roho, kizazi kinafunguliwa. Haleluya. Yule alidharau kikafungwa kizazi. Wewe ukiingia katika roho kumwabudu, anafungua kizazi. Sio kizazi cha watoto, kizazi cha biashara anafungua, kizazi cha kilimo anafungua, kizazi cha kibali anakufungua, kibali cha afya anakifungua, pande zote anafungua, kibali kinafunguliwa. Bwana akupe neema ya kumwabudu katika roho na kweli. Bwana akupe neema. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Utasoma nyumbani Wakorintho wa kwanza 14:15. Kwa sababu ni mstari mmoja Gideon nisomee chap. Wakorintho wa kwanza 14:15. Usidhani kwamba hiki nakitafuta tu mimi. 14:15. No. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 15.
Mstari wa 14, mstari wa 15 anasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho.
Nitaomba kwa roho.
Tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaomba kwa akili pia.
Mtaimba kwa roho.
Nitaimba kwa roho.
Tena nitaimba kwa akili pia.
Nitaimba kwa akili pia.
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje?
Amen. Nilikuwa nataka tu hiyo 15. Anasema nitaimba kwa akili, nitaimba kwa roho. Kumbe mtu uliyeokoka jifunze kuimba kwa roho. Unapoimba kwa roho, Mungu anashuka, nguvu za Mungu zinakuwa juu yako, uwepo wa Mungu unakuwa juu yako. Utakapo mimi najua ninachokisema, naelewa. Ukiingia katika roho nakwambia kuna vitu unaviona vinaachia, kuna vitu unaviona vinaachia. Kuna namna unakuta mtu amezama hapo chini, amelala hapo chini anaomba, huku anaanza kuonyeshwa maono, anaonyeshwa malaika, anaonyeshwa ufunguo, anasikizishwa neno, anasikizishwa utumishi wa Mungu, anaelekezwa vitu. Sasa hauko katika roho, Mungu anakuelekeza kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusifu katika roho. Sio lazima ulazimishe. Piga makofi. Imba. Mpigie Mungu vigelegele. Wa mwilini ndio wanaolazimishwa. Wa rohoni wanajua wajibu wao. Wanajua kitengo chao. Ni mto mkubwa unaotiririsha nguvu za Mungu. Ni mto mkubwa unaotiririsha nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikitiririka, zinakutana na shida zako, zinakutana na mateso yako. Mimi nimewahi ponywa nikiwa kwenye sifa. Nilipokuwa na mwabudu Mungu, niko katika ugonjwa ambao hospitali wameniambia ya kwamba lazima niingie kwenye kipimo kikubwa mno ambacho kitanisaidia. Naomba mko wengi hapo, fanyeni kitu cha mara moja wapendwa. Nilipokuwa katika kuugua, sina namna naweza kutibiwa, nikaletewa wimbo wa sifa. Nikaletewa wimbo wa kumwabudu Mungu, wa kusema wema wa Bwana, ya kwamba fadhili zako ni za milele, wema wako Bwana ni wa milele. Niliimba, nguvu za Mungu zilinishukia, nikajikuta na garagara chini, nikajikuta nimehama ulimwengu usipo, niko ulimwengu mwingine, ulimwengu mwingine sio huu niliopo. Nilikwenda zaidi ya masaa sijui 6 7, niko hapo chini, ninakuja kunyanyuka, hata sikujuaga ile shida ilipotelea wapi mpaka leo. Sijuaga ile shida ilipotelea wapi mpaka leo. Sasa wewe unakuja kanisani unalenga tu kipindi cha maombezi. Wewe kuna muda mzuri kuliko Roho utatupunguzia kiburi sisi waombezi, kwamba nilimwekea mikono mimi akapona, nilimwekea mikono mimi akafunguliwa. Lakini unapokutana na Mungu kwenye maombezi, hakuna mwenye kubeba utukufu huo. Ni Mungu peke yake aliyehusika kukugusa. Ni Mungu peke yake aliyehusika kukuponya. Ni Mungu peke yake aliyehusika kukufungua. Jifunze kumwabudu katika roho. Haleluya. Toa vifurushi vyako, tupa kule. Kukaa na hasira, hasira, una hasira na mtu. Miaka nenda rudi, amenikwaza, amenikwaza. Kaaga na makwazo, wenzako tunachanja mbuga. Kaa na makwazo yako. Alinikwaza, aliniambiaje vile, aliniangaliaje vile jicho. Utajua wewe. Utaelewa wewe kama hayo makwazo yatakuponya au hayatakuponya. Vingine hata kama vimetuumiza tunavitupa kule, nasonga mbele kwa Bwana. Sio kwamba sina maumivu, ninayo, lakini ninachotafuta ni kukutana na Mungu kwenye kiti cha enzi, ni kukutana na Mungu kwenye madhabahu ya sifa. Jifunze kumwabudu Mungu katika sifa. Jifunze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaposema nani kama wewe? Tena Biblia imefundisha mengi, ningekufungulia Biblia muda. Anasema yatafakalini matendo makuu ya Mungu. Zikumbukeni njia kuu za Mungu. Kumbukeni wema wa Bwana. Kumbe unaposifu unakumbuka wema wa Bwana aliyowahi kufanya kwako. Hata kama hajafanya kwako, utakumbuka aliyofanya kwa wengine. Utakumbuka kwa wana wa Israeli, namna alivyowavusha, namna alivyowapigania, namna alivyowatetea, namna alivyowashindia. Utaukumbuka ule wema wa Bwana unaposema hakuna kama wewe. Bwana kupe moyo wa sifa. Ondoa roho ya ugumu iliyoko ndani. Ondoa roho ya ugumu na kukosanisha na baraka za Mungu. Ushuhuda wa huyu binti anasema walipokuwa tunaabudu, tunamwabudu Mungu, anaona watu jeshi kubwa linachukua shida za watu. Sio wakati tunaomba, tunapoabudu. Hey. Usipohamasishwa huhamasiki. Shauri yako. Mimi kama mkiongozi wako nitakufundisha. Atakayeamua kutembea kwenye hii njia ndiye atakayekula matunda. Ambaye hatatembea, shauri yako, utakuwa unaingia unatoka, unaingia unatoka. Lakini ukiamua kutembea na hii njia, utasema mimi nilikuaga wapi zamani? Maana unaongea na Mungu ana kwa ana. Unaongea na Mungu face to face. Ukiingia kwenye wingu lake ndiko unakokutana na Mungu. Kutani na Mungu nje ya wingu. Wana wa Israeli walipokuwa wanaona wingu limeshuka, ndipo Musa anakwenda, Mungu ana kitu cha kusema na mimi. Alikuwa anaingia ndani ya wingu. Wewe kila siku unakaa nje ya wingu. Tunaabudu unakaa nje ya wingu. Tunasifu unabaki kuangalia, hey, yule ameruka sana. Ona, hey, yule. Endelea kushangaa. Daudi anamwambia mke wake, unisamehe mke wangu. Sikuwa mbele zako wewe. Nilikuwa mbele za Bwana. Nilikuwa mbele za Bwana. Mbele zako wewe ningecheza step ili mke wangu ya ustaarabu ya huku mara tatu. Ili mke wangu ajue kwamba, ili mke wa mtu ajue mke wangu wa staarabu. Lakini mbele za Mungu hatunaga hiyo. Unachocheza ni kile ambacho mbingu zitasema wow. Mbingu zitasema wow, zitafurahia, zitafurahia kumsifu Bwana, zitafurahia. Leo watu paka wanaingia, wanajuaga kwenye sifa kuna Mungu anashuka. Wanaiga paka kunena kwa lugha wakiona lama shakataraboshaya. Haleluya rama ye. Mimi unafiki huwa siupendi. Mimi unafiki huwa siupendi. Na lugha ya kudownload inaeleweka tu. Sisi wa rohoni tunaelewa lugha ya kudownload. Na sifa ya mtu aliyejaa inajulikana. Sifa, lugha ya mtu aliyejaa roho inaeleweka. Na yule wa kudownload inaeleweka tu. Ndio maigizo yamejaa madhabahuni. Sitaki maigizo Shalom katika jina la Yesu aliye hai. Sitaki maigizo. Sitaki maigizo kwenye madhabahu ya Bwana. Sitaki maigizo. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali. Mbona fulani na fulani umpangi madhabahuni? Sitaki maigizo. Sitaki maigizo. Nimpange mtu ijulikane nimempanga. Sitaki maigizo. Hatujaja kupoteza masaa 8 hapa kwa ajili ya kufurahisha mili. Sitaki maigizo. Tunapompanga mtu kwenye neno, tunategemea kitu kutoka kwa Bwana ndani ya kinywa chake. Tunapompanga mtu kutulisha neno, tunategemea neno la Bwana kutoka ndani ya kinywa chake. Unampanga mtu madhabahuni anakuja kusema ushuhuda wa uongo ili aonekane na yeye ana upako. Sitaki. Nimekataa.
Nimekataa. Nasema nimekataa. Nasema nimekataa. Tutawasimamisha wakina Elvis hapa ambao hawana hila ndani yao, ili waseme neno la Mungu lisilo na hila. Lakini sio unaleta ushuhuda wa kiuongo uongo hapa ionekane Mungu anatembea na wewe. No, sitaki maigizo. Na jicho la Mungu wangu linaona ndani yako, sitaki maigizo. Na hatutafanya hivyo, sitaki maigizo. Tunamtaka Mungu halisi. Watu watakuja na mateso yao, tuendekeze maigizo hapa. Watu wanakuja na vifurushi vyao, tuendekeze maigizo hapa. Watu wamepigwa na shetani, tuendekeze maigizo hapa. Hatuna sababu ya kuendekeza maigizo ndani ya nyumba ya Mungu. Tunapaswa kwenda kama Mungu anavyotaka. Kuna watu wanateseka duniani huko. Kuna mwaka mmoja Mama Ezra yupo hapa, alikuja na kaka yake. Kaka yake, nadhani kaka yake yule Mama Ezra, nadhani Mama Ezra yule ni kaka ulikuja naye kwenye maombi. Kama mwanangu, ni kaka yake, mtu mwanaume na watoto, lakini kila mwezi anaenda period. Kila mwezi ametembea kila pande, hakuna. Mama Ezra akamwambia twende kwetu. Akamleta madhabahuni kwa Bwana. Mungu akaenda kaikomesha. Halafu tuweke maigizo hapa. Nimekataa. Nganile. Nganile kufuma munda munkati. Nganile. Hatutaweza. Dunia watu hawajui waende wapi, wakimbilie wapi. Leo hii turuhusu kuabudu kwa maigizo. Nakuinulia mikono. Wewe mikono yako ndani imeinuka. Wana praise, mikono yenu imeinuka. Biblia inasema nitakuinulia mikono iliyotakata. Mikono safi iliyotakata. Mungu akiangalia mikono yetu imetakata, Mungu anataka kushuka wapendwa. Hebu tumruhusu Mungu apenye. Hebu tumruhusu Mungu apenye. Na kama ukiona umewekwa kitengo ambacho hakikufai, wewe sema tu, mtumishi, mimi hapa nadhani viwango vyangu vya kiroho bado. Weka mtu mwingine. Weka mtu mwingine anayestahili kusimama hapa. Tunaweka vitengo watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, mashemasi, halafu ndo kwanza mnaongoza kuwa na hila na watu. Mnaongoza kuwa na fitina na watu. Kama kitengo kinakubana, mwambie kiatu ni kikubwa. Kuna majira nikikua nitakalia hicho kiatu. Kuna majira nikikua nitakalia hilo eneo. Kuna majira nikikua nitakalia hiyo sehemu. Lakini kwa saizi muweke mtu mwingine. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Huyu Bwana sio mwili, ni roho. Anaangalia huko ndani kumebeba vitu gani. Anaangalia huko ndani kumebeba vitu gani. Jifunze kujua kwamba wingu la Mungu linashuka mahali ambapo kuna utakatifu. Kusifu ni kuzuri. Biblia inasema 147 Zaburi mstari wa kwanza, kusifu ni kuzuri. Kwapendeza kusifu ni kuzuri. Hata nyumbani kwako, sisemei hapa kanisani tu, hata nyumbani kwako ukiwa na magumu, fungulia kiwango cha kusifu. Wewe ingia tu, ingia tu chumbani kwako, ingia. Mimi watoto wangu wananielewaga. Kuna muda napiga vigelegele chumbani kwangu, wameshazoea. Kuna muda nasifu nasifu napiga vigelegele chumbani kwangu, wageni ndio wanaoshangaaga, lakini watoto wangu wanaelewa. Napiga vigelegele chumbani. Nini? Nimemsifu katika uzuri chumbani kwangu, nimemsifu katika utakatifu wake. Kusifu hakupaswi kwamba kuwe kanisani tu, hata sokoni sifu, hata nyumbani sifu, hata njiani sifu, hata kwenye gari sifu, pande zote fungulia. Haleluya! Utayaona hivyo vifungo kama vinasimama. Utaviona hivyo vifungo kama vinasimama juu yako. Fungulia kusifu mahali pote. Hata mkiwa msibani, wengine wanapiga umbea. Sio lazima uimbe, unaweza ukawa katikati ya ukoo usiomjua Mungu, lakini ndani yako wewe sifa zina bubujika. Kile kisima kinatibuka. Wewe anza tu. Anza tu eneo lako. Kwa pambio Mungu aliyokupa, kwa sifa Mungu aliyokupa. Wewe anza tu taratibu. Imba taratibu, imba taratibu, imba taratibu. Wingu likifika unakuta watu waliolala wananyanyuka. Waliolala kwenye mikeka wananyanyuka. Wanaangalia huo wimbo. Ndicho kilichotokea kwa Paulo na Sila walipokuwa kwenye kifungo. Wote wanasubiriwa, na miaka ile walikuwa wanasubiri kifo au kuishi. Haikuwa rahisi, lakini wakaanza kumsifu Mungu katika uzuri. Watu wafungwa wakaamka wakaanza kuwasikiliza.
Wanawasikiliza, manake sifa zao zimepenya ndani yao. Walipowasikiliza mbingu zikasema wapi wanakonisifu? Maana mbingu zina kiu na maabudu, zina kiu na sifa, zina kiu, zina kiu, zina kiu, zina kiu, zina kiu, zina kiu, zina kiu. Kwa hiyo Mungu alipoona hii sauti inatokea gerezani, wako waliofungwa gerezani kule wanaimba, wanaimba, mbingu zikatikisika, gereza likatikisika, vifungo vikaachia. Vilivyoachia vifungo, hata waaskari nje walijua ya kwamba kuna watu vifungo vimeachia. Vifungo ulivyo navyofungulia kusifu, hivyo vifungo vitaachia, hivyo vifungo vitaachia, hivyo vifungo vitaachia. Kuimba ni mfanano wa hii. Unastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu na kuabudu, Ee Yesu. Unapomwabudu katika magumu ndipo mbingu zinashuka. Ukijaa pale umejaa roho sasa. Kwa namna Mungu alivyo, hata kama hajatenda kwako, msifu kwa uzuri wake. Usipeleke shida yako, mtukuze katika kinywa chako kwa nyimbo za masifa na maabudu, kusema ni nani aliye kama wewe Bwana, uliyezifanya mbingu na nchi, Mungu uliyewavusha Israeli, Mungu unayetetea watumishi wako. Hata kama hauna cha kusifu, sema Mungu unayempigania Nyisa Kechaula pamoja na vita vyake alivyo navyo. Oh, wewe ni Bwana. Mbona bila wewe angekuwa amekufa leo? Wewe ni Mungu. Msifu katika uzuri. Ninayo mengi ya kusema, muda wangu umeisha. Simama kwa miguu yako.